Mchezaji ambaye pandisha Devi Ngamuzi ligi kuu Tanzania bara vya Azam. Kaubonda mno, kapiga zile za Zidane, za Okocha, za Gaucho. Tumebonda Mungu. Sasa tumecheza mechi ya kikubwa, tumecheza na Singida.
Sasa
Hawa Singida mechi ya mwisho na Mtani. Mtani alimdhulumu Singida. Refari, matokeo yake refari linesman wa huu mchezo kafungiwa mizunguko hii mitano. Goli la Singida kwa mujibu wa Osman Kazi,
kipenga cha mwisho hicho.
mwamuzi mstaafu, katika kipenga cha mwisho amekuambia goli la Singida lilikuwa ni clear goli, lakini refari akikaa nalo mfukoni. Kwa Singida wakawa wamedhulumiwa. Sasa na sisi tukasema nyie Singida simedhulumiwa, njoo hapo katika haki. Tumembonda yeye mwenyewe ameondoka, amelizika. Hautasikia manununiko sehemu yoyo kuwa tumedhulumiwa au tumefanya nini. Sasa hii tumeweka make statement. Tumewekewa timu tatu. Halali yetu tuwaue wote. Tumemuua Azam muuza ukwaju, tumemuua huu muuza mafuta alizeti, tunaenda kumuua muuza simu wa Kariakoo, ambao muuza simu wa Kariakoo.
Muuza nini? Simba wameanza lini kufanya biashara ya simu?
Kaka sikia basi, sasa sikia basi,
Sema muuza jezi Kariakoo.
Au sema watoto wa mjini.
sikia basi, sikia basi. Muuza simu kana Simba huyu anafahamu. Simba nenda pale huyu anafahamu. Juu ni Lampard Electronics, juu zaidi ni magodown, chini hapa wanauza simu. Wao na Dar City ni baba moja. Yaani mlango huu Dar City na mlango huu ni wao. Kwa hata dabi yao wao ni na Dar City na Madundu. Ndio, kwa sababu dabi sehemu moja.
Au kwa sababu wamewakataa sasa hivi nyie sio watani wao?
Sasa umesikia kwanza. Mtani, unajua mtani unajua anakuwaje? Mtani ambaye mnalingana mnapishana. Si ndio? Si ndio tuna mtani. Sasa timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi ni si? Sasa kwenye ni mtani. Mimi mtani wangu ni wale ambao tumecheza nao finali. Finalist wa CAF.
USM Alger.
USM Alger National Wydad, kwa sababu wao ndio wanacheza finali. Mimi nitakuwa na mtani maisha yake yote robo finali kwa mtani. Mtani wangu kwa sasa nafasi mimi si nafasi ya tatu barani Afrika kwa ubora. National kaka na anaibiwa.
Nafasi ya
Nani tena?
Sasa mwalimu, hebu tuelezee sasa tafsiri ya mchezo huu wa
Haibiwi. Haibiwi.
Halo.
leo, namna ambavyo mmecheza na unaielezea dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wenu Simba, unaionaje? Ni mchezo utakuwa wa aina gani?
Kwanza mchezo wa leo tumekuambia tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, tulipata matokeo tukarelax. Tukaanza kupiga pasi wachezaji key player tukaondoa, wakabisha wengine. Tukasema mchezo wa leo ushaisha. Matokeo yameonekana, pigwa chuma mbili kule Singida akadhulumiwa goli lake la pili, lakini hapa piga chuma mbili wameondoka.
dabi sasa hii hapa.
Sasa dabi si ndio iko mbele tarehe 5? Ni siku ya maamuzi, nipe 5. Tarehe 5 tunaenda kutengeneza kitu kingine kipya barani Afrika. Hawa ndugu zetu nawakumbusha wadogo zangu, inawezekana ni wadogo. Inawezekana 2016 hujaja mjini. 2016 tarehe 1 mwezi wa 10 Madunduko waling'oa viti vyote Benjamin Mkapa.
Si amestambwe goli lake lile mpira mpita huku.
Si unakumbuka wakang'oa vitu wakavitupa, si ndio? Tarehe 5 mwezi wa 11 ni siku enda kujudia tena kung'oa vitu, kwa sababu naibu waziri ameshatangaza, amesema viti vya Benjamin Mkapa vinataka viondolewe. Sasa watu ambao wenye kazi hiyo ni Madunduka wamo kwa kazi hiyo, manake serikali, sijui kwa mdogo wangu, serikali baada ya kutoa pesa kwa vijana ambao watakuja kung'oa viti, tuachie hawa ndugu zetu watani, ndo kazi yao, ndio wameajiriwa kwa ajili ya kitu hicho.
Wanaweza.
Brother, nakwambia hivi tarehe 5.
DJ Kula, tumalizie, hali ya hewa inabadilika hapa. Tayari umeshuhudia, tathmini yako ndogo, umewashuhudia wakicheza African Football League kwenye mechi zao mbili ambazo wametolewa kwa kanuni ndogo tu ya goli la ugenini. Usicheke.
Kwanza nataka nimwambie, nataka nimkumbushe mdogo wangu. Ukisema kanuni ndogo nataka ujielewe. Bahati nzuri CAF amezungumza hapa.
Wewe mbona kama African Football League?
Ndio hiyo.
Sikiza, hii ni Yanga bwana.
Afrika
Mtulie bwana.
Nyosha, nyosha.
Yenyewe.
Sikia kwanza basi, sikia basi.
Nyosha male.
Hii amenipa Rais Patrick Motsepe, si ndio? Umesikia, amenipa kwa heshima moja.
Okay.
Nimwambia anitajie vigezo vya African Football League. Na hii taja mjadala katika nchi hii. Mchambuzi yote akiniambia nimeangalia zile document za CAF zote, vigezo vya kuonesha bwana African Football bwana utakuwa mtu fulani mtu fulani kwa vigezo fulani. Wameshindwa kutoa hivyo vigezo. Nikamuuliza hapa, akazungumza, nikamwambia mzee, hem niambie, akazungumza. Akasema haya ni majaribio. Wakachukua timu London, ndio maana nimekwambia Enyimba nafasi 63 barani Afrika kwa ubora wamechukuliwa. TP Mazembe nafasi ya 13 kwa ubora wamechukuliwa. Madunduko nafasi ya 9 kwa ubora wamechukuliwa, sio? Mimi nikamwambia rais, kama inawezekana kwa nini usingefanya mashindano yana mvuto? Kwa nini usichukue wale title contenders wamecheza finals ya CAF ambao ni Wydad, National, Usma. Usma ni bingwa wa Afrika brother. Ni bingwa Wa Afrika.
Super Cup ya Afrika.
Sio Super Cup, ni bingwa Afrika. Yaani huo bingwa, kuna bingwa kabingwa, bingwa shirikisho.
Si ndio Super Cup wamecheza?
Ndio amemdunda National Ahly, si ndio? Kwa nini usimchukue huyo, usimchukue ambaye sasa finali? Timu ngapi ni? Halafu chukua hizo zingine random ili upate ubo. Akachukua ovyo ovyo, akazungumza msimu unaokuja. Kigezo cha kwanza kikuu, wadogo zangu, mfuatilie mpira. Kigezo kikuu ni mafanikio ndani ya nchi. Mafanikio ndani ya nchi. Alafu inakuja kigezo cha nini? Cha ranking. Amezungumza kwa kinywa chake. Tafsiri yake ni nini? Ukija katika ligi ya Tanzania, timu ambayo ina mafanikio nishakuonesha ni Yanga
Ishakuwa.
Simba.
Africa. Yanga na makombe 85, Simba na 57, hawezi kuwa na mafanikio. CAF ameshaweka, yani CAF ameweka. Ukienda Zambia ni Nkana, ukienda Morocco ni Wydad, ukienda Sudani ni El Merreikh.
Ya Tanzania
Kila nchi, sikia basi, Tanzania ni Yanga Africa, si nikuonesha mdogo wangu au tuje na document kila saa tutembee nazo.
Nimeziona.
Si ndio? Kwa kigezo cha kwanza maana yake wakichukua ligi 24 bora, 24 bora. Kwa Tanzania anatoka nani? Yanga.
Simba.
So mimi ni sasa CAF amezungumza, sio maneno yangu.
Turudi kwenye pointi yangu ya mechi mbili za Simba.
Sasa sikiza basi, sikia basi. Ndio point yangu ni hivi, kuwa kwa majaribio. Hata kombe la dunia mwaka 1930 wachukua kombe ya majaribio, wachukua timu 13 tu. Hata ukichukua AFCON ya kwanza, wachukua timu za majaribio sio 4 tu, sio? Yalikuwa ni majaribio. Ndio maana wote ambao wameingia viti maalum wameondolewa. Wote viti maalum wameondolewa.
Wameondolewa.
Simba nafasi ya 9 sasa.